Katikati hapa pia nikaanza kusikia watu wanapiga misele kule TBA, wengine wanaomba, wengine mpaka wengine wananiuliza bwana, jinsi ya kupata nyumba kule ikoje na hivi. Haya mambo haya mazito, nyinyi msichukulie mepesi, ni mazito kweli kweli. Hiyo mimacho inayotolewa kwenye nyumba hizi ni hatari. Kwanza tunataka tuanze kuona, hata kama nyumba hazijamalizika moja kwa moja, ule utaratibu wa handover unakwenda kuwa namna gani? Hicho ndio tunachotaka. Serikali ianze kutengeneza utaratibu wa makabidhiano kabla ya muda wa kukabidhiana haujafika.
Hilo hasa hilo tumezisubiri hilo.
Hatutaki stories kwamba jamani mtaingia si na nini. Tunachotaka serikali ituambie tarehe fulani tutafanya jambo fulani, tarehe fulani tutafanya jambo fulani, tarehe fulani ndipo tutaanza kuwakabidhi. Tutaanza labda kundi la watu kadhaa, watafuata kundi la watu kadhaa na majina yao ndio haya. Hayo ndio maneno tunayotaka kusikia.
Sawa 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 sawa.
Implementation, Waingereza wanaita utekelezaji. Story nyingi tumezisikia, sawa, ziendelee kwa story, lakini mwisho wa siku ni nyie kukabidhiwa kile mlichoahidiwa na kile mlichokubaliana na serikali. Sio Mheshimiwa Diwani? Kuna makubaliano na serikali, tunataka hayo yatekelezwe na utaratibu wake uweze kuonekana, lakini vile vile tuweze tukajua kabisa huo utekelezaji unakwenda kuwa namna gani. Kila mtu ajipange, akae sawa. Ili swala niwaambie ni kitu kimoja, ili swala sijui litauzwa kwa shilingi ngapi na nini, linaweza likaja, lakini muhimu, kamata ufunguo wako, ingia ndani. Tukienda na mawili haya pamoja yatatuchelewesha. Cha kwanza mzee, kamata ufunguo wako, tap, umeingia nyumbani kwako. Hata kama unalala juu ya mkeka, wewe si ndio kwako bwana? Hata kama una kijigodoro chako hivi kimechoka choka, wewe kiingize ulale. Haya mambo ya makochi, mambo ya mapazia, haya yatakuja baadaye. Sasa mimi sitaki maneno mengi. Kwanza nimefurahi kuja kukutana nyie. Pili, nimetoa nyongo yangu. Tatu, nataka niwaambie niko pamoja na nyie. Lije jua, lije mvua, mimi niko pamoja na nyie. Na la nne, tunataka tuone utekelezaji. Hatusubiri nyumba zimalizike 100%. Tuone utekelezaji kwamba nyumba zikishamalizika 100%, tuseme labda mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 12, tujipeleke mbali kabisa, tarehe 1 mwezi wa kwanza 2022 ndio siku tunaanza kukabidhiwa nyumba. Tujue hivyo mapema, kwa sababu hapa katikati lazima kutakuwa na michakato yao, sio kuthibitisha majina, sio na nini. Madhali majina nyie mko nayo na wale wanayo, naamini mna kamati zenu. Zitafika wakati kwenda kukompea, Waingereza wanasema kucompare notes, kubadilishana yale makubaliano yalivyokuwa na zile taratibu, ili mambo haya yaende kwa usalama kabisa. Na mimi naamini chini ya uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan hakutakuwa na dhuluma ya aina yoyote. Naomba nirudie, hata kama Mwenyezi Mungu angekuwa amemjalia Rais Magufuli yuko madarakani, kusingekuwa na dhuluma ya aina yoyote. Na leo Mwenyezi Mungu amemchukua, ametuachia mgombea mwenza wake ambaye sasa ndio rais. Nataka niwathibitishie ninavyomjua rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, hakutakuwa na dhuluma ya aina yoyote. Haki yenu iko salama kwa mujibu wa yale makubaliano, manake tusitengeneze haki nyingine.
Makubaliano yapo, haki itatambaa mle mle kwenye yale makubaliano, na tunataka mwisho wa siku tuweze kujua huo utaratibu unakwenda kuwa namna gani, kwa sababu cha msingi hapa, hata waziri alipokuja nafikiri mngekuwa sijui kama mlimwambia kwamba sawa, nyumba bado lifti, bado umeme. Sasa hivi ni kipindi cha kuanza mchakato, maana ndio maneno ya Tanzania hayo, kuanza mchakato, tujue utaratibu wa kugawiwa nyumba unakuwa namna gani, ndio cha msingi sasa hivi. Hii mambo sijui kuna mvuta bangi sijui kufanya nini, sawa, wacha watu wavute starehe zao, utafanyaje sasa? Kama mtu anakwenda kunywa pombe, utamnyima haki kwa sababu anakunywa pombe? Sasa ndio maana yapuuzeni maneno kama hayo. Jina lako lipo, haki yako wa kukunyang'anya bwana haipo. Pengine kwa wenzetu ambao wametangulia mbele za haki, najua kutakuwa na utaratibu wakina nani warithi na taratibu nyingine na taratibu nyingine. Sijui makubaliano yenu yalikuwa namna gani, lakini wale ambao mpo na wale ambao wameondoka, ninavyojua mimi, haki zenu zitakuwa zipo vile vile. Jambo hili linatakiwa lifuate makubaliano, kila mtu aelekee kibla kama tulivyokubaliana, na makubaliano yale yakasajiliwa. Sio kama mnanielewa? Sasa hivi kwa sababu mradi umekamilika, sio kila mtu anatoa mimacho yake.